Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kwa sasa chana ile kesi aliyokuwa amefungua mwanamama Nicole dhidi ya producer mkubwa duniani Dr. Dre akidai mali. Dr. Dre kwa sasa anaufungua ukurasa mpya wa mahusiano baada ya kuonekana pamoja na mwimbaji April Jones huko Los Angeles nchini Marekani na kudhaniwa kuwa wawili hao kwa sasa ni wapenzi. According to The Shade Room, wameachia video ikimuonesha Dr. Dre na mwanadada Jones wakishuka kwenye gari la kifahari huku wote wakiwa wamevalia maski na kuelekea kwenye hoteli huku wakiwa wanasindikizwa na walinzi. Mwimbaji April Jones amewahi kuwa kwenye mahusiano na Omarion na kufanikiwa kupata watoto wawili kabla ya kuachana naye mwaka 2016 na kisha akawa kwenye mahusiano na Lil Fizzy, rafiki wa Omarion. Pia alikuwa ni memba mwenzake toka kundi la B2K. Pia amewahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na The Game, pia ASAP Rocky. Na sasa ukaribu wake na Dr. Dre unahusishwa kuwa wawili hao ni wapenzi.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Waigizaji Michael B. Jordan na rapper Jay-Z wamepewa shavu na kampuni ya Amazon kuitayarisha series fupi ambayo inaelezea maisha aliyekuwa nguli wa masumbwi the late Muhammad Ali. Amazon wameteam up na Roc Nation kama wazalishaji wakuu, huku Michael B. Jordan akiwa msimamizi wa story kutokana na kufanya vizuri kwenye movie yake itwayo Creed iliyokuwa ikihusiana na masuala ya mchezo huu wa ngumi. Jordan amesema kuwa hawatakuwa na specific target kwenye movie hii, bali wataangalia mambo yote muhimu yanayomhusu the late Muhammad Ali.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Meneja wa msanii Davido aitwaye Israel amemwomba msamaha wa wazi mwanadada DJ Cuppy baada ya kutoa kauli chafu zilizokuwa na lengo la kumchafua mwanadada huyo. Israel alidai kuwa DJ Cuppy hakumlipa Zlatan Ibra baada ya kumshirikisha kwenye wimbo wake uitwao Gelato ya mwaka 2019. Pia aliendelea kusema kuwa kwenye fundraising event aliyofanya DJ Cuppy huko Abuja alimwalika Zlatan ila hakumjali msanii huyo upande wa maradhi, na kuwa licha ya hiyo event kuingiza fedha ndefu hakumlipa chochote, na katika kipindi chochote Zlatan aliweza kuingia gharama yeye mwenyewe. Tuhuma hizi zilimfikia DJ Cuppy na kupitia Insta aliahidi kuwa atamshtaki Israel, na Februari 10 wiki hii mawakili wa DJ Cuppy Baba Jide na Koku walituma barua kwa Israel na kumtaka meneja huyo kuomba radhi kwa umma kutokana na maneno ya kashfa aliyotoa dhidi ya DJ Cuppy. Na sasa meneja huyo wa DMW pamoja na Davido ameweza kujirekodi kipande kifupi cha video kimwomba msamaha DJ Cuppy na kudai kuwa alikuwa akifanya utani na kile ambacho aliweza kukitamka hakikuwa na ukweli wowote.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kwa sasa kuwasikia artists toka Nigeria wakisikika kwenye kazi za wasanii mbalimbali kutoka state imekuwa ni kitu easy sana. Tumeshamsikia Davido, Wizkid, Burna Boy wakisikika kwenye kazi mbalimbali za wasanii kutokea nchini Marekani. Hii ni zamu ya mwimbaji Tiwa Savage pamoja na Rema, wasanii wawili toka Nigeria ambao wameweza kushirikishwa kwenye kazi toka Can't Let You Go remix toka kwa British artist Stefflon Don. Can't Let You Go ilitoka mwaka 2020 na sasa remix imeweza kuhusu na wasanii hawa kutokea Nigeria wameweza kupewa mashavu kupitia kazi hiyo.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hatimaye wimbo toka kwenye soundtrack ya filamu itwayo Judas and Black Messiah, What It Feels Like, combo kati ya Nipsey Hussle the late pamoja na rapper Jay-Z imetoka leo. Kazi hii inaungana kazi nyingine ambazo zimetoka baada ya rapper huyu kuweza kuuawa. Kazi hizo ni kama Welcome Home toka kwa rapper The Game, Haya toka kwa DJ Khaled pamoja na Deep Reverence kutoka kwa rapper Big Sean. What It Feels Like haipo YouTube but inapatikana kwenye streaming service zingine, na nitakuletea mauzo ambayo imeweza kupata, namba ambazo imeweza kuhit, pia kuongoza kwenye chati mbalimbali ikiwepo Billboard. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye story 5 on the Big 5 with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.